Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulihil amin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye wiki iliyopita tulianza kuzungumzia mlango wa najsi ya haja ndogo, najasatul bawl, kwa kwamba mkojo ni najsi na kile ambacho kimedondokewa na haja ndogo ambayo ni mkojo kimenajisika, inabidi kikoshwe na kisafishwe. Kama ni nguo ifuliwe, au sehemu ambayo mkojo umefikia ikoshwe. Kama ni sehemu ya kuswalia pia ni hivyo. Lakini kwenye darsa lile tulikuwa tunazungumzia mkojo wa mtoto bado mchanga, tukaelezea tofauti ya watoto wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, ya kwamba mtoto wa kiume ikiwa atakuwa hajaanza kula chakula, mkojo wake unatwahirishwa kwa kunyunyuzia maji sehemu aliyokojoa bila kufua au kuosha hiyo sehemu. Lakini binti yeye ana nguo yake au sehemu ambapo amekojolea inaoshwa tu, sawa akiwa mchanga au akiwa mzima au mtu mkubwa. Yaani yeye hukumu yake ni kuoshwa sehemu aliyokojolea. Ama mtoto wa kiume hajala chakula, unamwagia maji kwa kunyunyuzia kidogo kwa vidole. Hii ndio tulizungumzia katika darasa lililopita. Leo tunataka kuchukua hukumu ya najisi ya mkojo wa mtu mzima ambaye tayari kisha kuwa mtu mzima, mwanamume au mwanamke, mkojo wao au haja zao ndogo ni najisi, inabidi sehemu zimedondokea ioshwe, kama ni nguo ifuliwe, kama ni msala sehemu ya kusalia ioshwe au imwagiwe maji kwa kutakatisha kiasi ambacho ule mkojo utaondoka, ikiwa ni nyumba ya udongo wa kawaida ambao udongo maji yanaweza yakazama kwa chini, na ikiwa ni kwa nyumba za kisasa ziko na karo inapo, yani wanamwaga maji, athari ya ule mkojo itoke kwa yale maji yatakayomwagwa kwa kukoropa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi tuko nayo leo ni hadithi ya 26 kwenye taratibu ya kitabu. Kwa leo ni hadithi ya kwanza, hadithi ya Anas mtoto wa Malik, Mwenyezi Mungu amridhie. Na huu tumeshamuelezea sana usahaba. Anas ibn Malik ni sahaba ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia kuishi umri mrefu. Katika masahaba walibahatikiwa kuwa na umri ni Anas ibn Malik. Mwenyezi Mungu alimjalia akaona watoto wake, akaona wajukuu zake, akaona na watoto wa wajukuu zake. Wanasema waandishi kuhusu sira ya usahaba, katika umri wake alikuwa anaulizia, hivi kuna sahaba tena baada ya umri mkubwa, mtu ashakuwa mtu mzima, anakuwa wanamdanganya wajukuu zao, kwamba hakuna sahaba tena amebaki, ubaki wewe mwenyewe. Analia. Anaona kwamba amebaki peke yake, ndugu zake wote wamekwisha, amebaki yeye. Na kwa sababu gani? Alikuwa anafahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alieleza kwamba sahaba wa mwisho atakufa kwa kuungua kwa moto. Kwa akawa na uoga, kila akiulizia sahaba fulani kumchinji amekufa, fulani amekufa, anakuwa na uoga kwa sababu Mtume asema akhirukum mauta fa finnar, sahaba wenu wa mwisho wenu kifo Itakuwa ni kwa sababu ya moto, yani fi sababi nar, sio kwamba atakuwa motoni. Afa fi sababi nar, itakuwa ni kwa sababu ya moto. Na kweli sahaba wa mwisho aliyekufa ni sahaba anaitwa nani? Amru ibn Wathila al-Asqai. Amru ibn Wathila al-Asqai, huyu sahaba alianguka kwenye mafuta ya moto wakati mke wake anachemsha ndani. Nyumba za zamani sio kama leo wanaweka tope tu. Mzee yuko juu anatengeneza nyumba, miti imekatika, kumbe ndani mafuta yanachemshwa kule, mzee akaanguka, ikawa sababu ya kupatwa na majeraha na kifo chake. Huyo ndio sahaba wa mwisho kufa katika masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume Muhammad sallama baada ya Mtume kuhamia Madina. Mama yake alimleta, ni kijana wa miaka 10 tu, miaka 10. Anamwambia, ya Rasulullah, unaisu na hadha ibni yakhdumu, mwanangu huyu Anas nakuletea akufanyie kazi. Anas aliishi na Mtume miaka 10, anasema khadamtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, nimemtumikia Mtume Madina miaka 10, hakunilazimisha kitu wala kunikebei wala kuniamrisha jambo katika maisha yake yote. Wakati fulani akiona uchafu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamechelewa kuutoa, anauondoa mwenyewe. Akiona kitu kibaya au uchafu ndani, yaqumu biyadihi asharifa, anafagia kwa mkono wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakumkaripia wala hakumwambia maneno mabaya. Miaka 10 amemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni dalili kwamba Mtume alayhi salatu wassalam, ziada ya kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye anawafikishia watu dini na mafunzo, pia anawafikishia watu malezi na maadili, namna gani watu wataishi na wenzao, namna gani wataishi na familia zao, namna gani watu watakaa na wafanyakazi wao kwa sura kama hiyo. Kwa hivyo ndio hivyo tupate mafunzo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Anas anasema jaa arabiyun, tukiwa msikitini tumekaa maswahaba na Mtume anawafundisha, akaingia mtu bedui. Bedui ni watu waliokuwa wakiishi nje ya mji, mashambani, wale wapeizana. Kuja ametoka mjini anaingia, atoka mashambani anaingia mjini Madina. Alipokuja akaingia msikitini, Mtume alayhi salatu wassalam anasomesha, dhahiri kwamba huyu alikuwa na ulevi. Alipoingia msikitini akawaona maswahaba, akaona Mtume, akaelekea kwenye kona au kwenye pembe ya msikiti, kama kule mwisho kule, akaenda kule kwenye pembe, fabala, akakojoa. Subhanallah. Alivyokojoa kule kwenye pembe ya msikiti, maswahaba wote wakanyanyuka kama wenye kumfuata wamvamie kwa kitendo hicho cha kuja kukojoa msikitini. Fazajarahu nnas, watu wakaanza kumkemea, we unakojoa msikitini we, maneno kama haya. Fanahahum nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawakataza, rehma na amani zimwendee. Mwacheni, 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 mwacheni. Mtume akawaziwia wasimfuate kule aliko na wakae kimya wamwache. Katika riwaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia, da'u, mwacheni, mwacheni akojoe amalize. Falamma qada baulahu, alipomaliza kukojoa kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallama amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bidhanubin mimma, akaamrisha masahaba, nendeni mkalete ndoo ya maji. Wakaleta ndoo ya maji, fa uhriqa alayhi, Ile ndoo ya maji ikamwagwa ile sehemu yule jamaa amekojoa, ikamwagwa pale alipokojolea huyu sahaba. Naam. Hadithi hii ndugu zangu ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim wote wameiweka katika vitabu vyao. Kama mlivyosikia, maana ya hadithi inaeleza kisa cha maajabu ambacho kama hakikuwepo au hakikuwa mbele ya mbora wa viumbe, akiwepo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakuagiza ewe Muhammad isipokuwa wewe ni huruma kwa walimwengu. Yule angechanachanwa, huyo angechanwa chanwa vipande kwa kukojoa kwake msikitini. Na hii pia inaonyesha uzito wa kuheshimika kwake Mtume mbele ya maswahaba sallallahu alayhi wa sallam, daraja kubwa aliyokuwa nayo kiasi ambacho sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwanyamazisha na hakuna aliyekohoa. Dau, mwacheni, watu wakakaa na watu walikuwa washakuwa wima, wamvamie huyu anakojoa msikitini, mwacheni. Mpaka alipomaliza kukojoa, ndoo ya maji imeletwa, imemwagwa sehemu alipokojolea. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inayo hikma nyingi sana au kubwa katika mafunzo ya Uislamu, kuonyesha namna ya kumfunza mjinga, fadli taalimi jahil, mtu ambaye haelewi kitu hautamkamata au hautamuhisi kama mtu mzima. Yaani mtu ambaye haelewi chochote hautamfananisha na mtu ambaye anaelewa, ni muelewa. Huyu ni mtu ametokea zake huko mashambani, hajui chochote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamfanyia hukumu au anamfanyia muamala ambao unaambatana na kuelewa kwake, kwa sababu mtu wa kawaida yeyote pale mjini anajua madhara ya kuja msikitini kukojoa. Huyu mpaka aingie msikitini akojoe, bila shaka tabia yake ni mbovu na malezi yake ni mabovu na fahamu yake ni ya chini sana. Kwa hivyo anatekelezewa mambo sawa na fahamu yake ilivyo, mpaka aelewe ubaya wa kile ambacho anachokifanya. Msikiti haukujengwa kwa ajili hiyo, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akichukua hamaki kwa dakika ile ile, yule jamaa afanyiwe adhabu na ateswe, pengine atakuwa amemwadhibu mtu ambaye hajielewi. Ndio maana Mtume aliwaambia mwacheni amalize kukojoa kwake, halafu msimfanyie chochote, mwacheni ende. Ama akatoka akenda. Lakini ndugu zangu Waislamu, haya mafunzo Mtume ameyaonyesha ni moja katika mafunzo tunatakiwa kuwa nayo Waislamu. Leo upole baina ya Waislamu na watu kutokuwa na tabia ya kuchukua maamuzi kwa upole ni kitu kimekosekana sana. Hata misikitini utaona tofauti ndogo tu imeshafanya watu wote wako wima, wameshaanza kujibizana. Na lihali ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam asema upole, arifku, upole huyu la yakunu fi shay'in illa zana, haui kwenye kitu chochote isipokuwa kinakuwa na kinapendeza. Wala yunzau min shay'in illa shanahu, na ukiondolewa kwenye jambo lolote linaharibika. Upole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa kwanza ni kumrahisishia yule mtu mjinga asiyeelewa mpaka afikie kuelewa yale yanayofanywa na watu kawaida.
Afahamu kwamba kumbe mambo ni hivi. Halafu pia anahurumiwa kwa ule ujinga alionao maskini, pengine sio yeye na haya anayoyafanya sio, pengine si busara iliyemtuma kufanya hivyo, ni ujinga. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa a'ridu 'anil jahilin khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'ridu 'anil jahilin, samehe na uamrishe mema na wale wajinga uwasamehe. Akifanya mtu jambo la ujinga ambalo unalihisi kwamba hili amelifanya kiujinga, mpuuzie na umsamehe. Lakini ukimwona mtu afanya ujinga ukataka kupingana naye, watu wakija watakuona wewe mwenye busara kama ndio ulikuwa umekosea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ukimwona mtu katika ujinga kama hiyo, hali kama hiyo, ulevi umemfunika, anaanguka huku na kule, hata anataka kukuangukia, usimsukume. Ukimsukuma akianguka, yale atayemsibu utaonekana wewe umemdhuru. Kiwa unaweza kumziwia, mziwie, kisha umkwepe wewe. Lakini unataka kuniangukia, unaweza kumsukuma akaanguka kwenye jiwe, akaanguka kwenye msingi, akadhurika, akaumia, na atayekuwa kwenye hatia ni wewe wakati huyo, kwa sababu saa zile yule anatembea vile hajielewi na haelewi anafanya nini. Kumbe wewe kumuona kwa sura kama hiyo ukamsukuma, wewe ndio umekuwa sababu na wewe ndio umeleta matatizo. Kumbe kama ukiona kwa hali kama hiyo, mzuie. Ukishamzuia basi kisha umwache uende zako, utakuwa umesalimika. Na hayo ndio ametufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye mafunzo kama haya. Tazama msikiti, nyumba tukufu ya Allah. Tena msikiti si wa kawaida, ndiyo msikiti ambao wa pili katika misikiti Allah ameiweka duniani, Masjidun Nabawi. Anakuja mtu anakojoa ndani ya msikiti, na Mtume anawaambia maswahaba, muacheni. Hili linatufunza Waislamu watu kujua namna utaratibu na mfumo wa kukabiliana na watu kama hao katika maisha yetu, na tusiwe tunachukua hukumu kwa mtu ambaye tumemuona hali yake na aliyoyatenda bila shaka inaonyesha upungufu fulani wa busara, alafu tukamchukulia hukumu kubwa. Hadithi ni dalili ya kuwa mkojo ni najisi. Hadithi ni dalili kwamba mkojo ni najisi, kwa sababu Mtume aliamrisha pale alipokojoa wamwage ndoo ya maji. Aliamrisha Mtume sallama wamwage ndoo ya maji ili yale maji yakaushe au yaondoshe ile athari ya mkojo wa ule jamaa. Maji yatazama chini, kwa sababu ulikuwa ni udongo msikiti wa Mtume, hauna cement. Kwa maji yatazama chini, na kadiri yanavyozama na ule uchafu, ile najisi inapotea kwa athari ya yale maji. Hii ni dalili pia ya kwamba sehemu ambayo itakuwa imeangukiwa iko najisi, sawa iwe najisi kubwa au najisi ndogo, annahu yuzalu bitathhiriha, yese ile najisi inaondolewa kwa kuisafisha. Kama ni haja kubwa utamwaga maji kisha unasafisha basi. Kama ni haja ndogo utamwaga maji. Kama ni sehemu ya udongo yatazama chini, na kama ni sehemu ya simenti au karo utayasukuma maji mpaka yatoke na uweke maji mengine ya kusafisha, maswala yamekwisha. Tayib. Ikiwa sehemu ile ambapo imemwagiwa maji tahara yake inathibiti baada ya ile sehemu binashfihi, kukauka ile nafasi, yani pale ambapo patakuwa pako najisi. Mfano mtu alikojoa, umemwaga maji ile sehemu, pakikauka pakarudia kwenye hali ya kawaida, pamekuwa pasafi, hakuna shida. Hata mtu mwingine au wakati mwingine unasimama pale unaswali na hakuna tatizo lolote. Hii hadithi inazo faida ambazo tumeziona katika mafunzo yake. Funzo la kwanza katika hadithi hii, anna albaula ala al-ardi yutahharu Bimukatharatihi bilma, kwamba mkojo uliomwagika au dondoka kwenye ardhi unatakaswa kwa kuweka maji, kumwagilia ile sehemu maji mpaka yanafunika ile athari ya ule mkojo, baadaye ardhi imekuwa tahir. Hiyo ni faida ya kwanza katika hadithi hii. Faida ya pili, Waislamu, ni hurmatul masajid wa tathiruha wal-i'tina'u biha, kuonyesha utukufu wa misikiti. Hurmatul masajid, kwamba misikiti ni sehemu tukufu, sio sehemu ya kufanyia fujo na zogo kama ilivyokuwa leo. Misikiti yetu ndio watu wanagombania, watu wanapigana kwa sababu hazina maana. Watu wanagombana, wanapigana msikitini. Kwa hiyo msikiti ni sehemu tukufu. Anas ibn Malik huyu ambaye tunamuelezea sahaba huyu, alipokuja msikitini siku moja akawakuta watu wanainua sauti zao msikitini, yani walikuwa kama kubishana, ile sauti zinainuka msikitini, na yeye anaingia anawasikia wanainua sauti. Akasema, innakum lata'maluna a'malan wa tahsabunaha adaqqa fi a'yunikum min ash-sha'ra wa qad kunna na'udduha fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat. Akamwambia, nyie leo kuna mambo mnayafanya nyie mnayadhani ni madogo kwenye macho yenu zaidi ya unywele, lakini sisi wakati wa Mtume tulikuwa tunayahesabu ni ya kumwangamiza mtu. Yani haya sio jana, miaka kabla, yani takriban anasema haya labda ni kama baada ya miaka 40 au 30 kufa Mtume, yani bado zamani huko. Anaosha watu uzito wagisi walivyokuwa naokopa maswahaba jili ya mwanzo hii. Nyie mnacheza msikiti, mnainua sauti nyie. Sisi tulikuwa tuna haya mnayafanya leo, mnadhani ni kama unywele tu mbele ya macho yenu, lakini sisi tulihesabu zama za Mtume kwamba ni katika mambo ya kumwangamiza mtu. Kwa hivyo msikiti una heshima yake kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai kuinua sauti msikitini, kubishana msikitini, kupiga zogo msikitini. Misikiti imejengwa kwa ajili ya kuinua jina la Mwenyezi Mungu. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, wa yudhkara fiha ismuhu, ni nyumba Mwenyezi Mungu aliamrisha ziinuliwe, zipewe heshima na litajwe ndani ya nyumba hiyo jina lake Subhanahu wa Ta'ala. Basi, lakini sio nafasi ya watu kuja kubishana na kuleta vujo na kelele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atuweke sawa. Kwa hivyo ihtiramu almasajid, kuheshimu misikiti, kuonyesha uzito wa misikiti, watathiruha, na kuisafisha pindi inapotokewa na hali isiyokuwa nzuri ya kunajisika, walinayatu biha, na kuifanyia ufuatiliaji kama tunavyofuatilia nyumba zetu, pia nyumba ya Allah tuizifuatilie, ndugu zangu Waislamu, tufuatilie nyumba zetu kama nyumba ya Allah kama tunavyofuatilia nyumba zetu. Tamimu Dari, Mwenyezi Mungu amridhie, radhiyallahu ta'ala anhu, awwalu man saraja masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahaba wa kwanza alianza kuwasha taa msikiti wa Mtume. Kulikuwa kuna taa? Hakuna taa. Alipoona taa, yeye pia hana taa. Alipoona taa aliona aibu anunue taa la nyumbani kwake kabla hajaweka taa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hao ndio walikuwa maswahaba. Lakini leo nyumba zetu mashallah tunazipendezesha, tunazipodoa. Nyumba ya Mwenyezi Mungu inabaki hivyo, wala hakuna kuijali hivyo. Ni hali ambayo zimekuwa, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu zinatakiwa watu wazijali, wazipe nafasi yake.
Waziheshimishe, waziinue. Lakini naposema kuzijali na kuziinua sio yani haya ambayo yamekuwa mpaka watu wakati mwingine msikiti unapambwa unawekwa, yani la, sio, ni mapambo ya kawaida, mapambo ya kawaida, kwa sababu katika alama ya kiyama pia Mtume amesema zakhrafatul masajid, kuzidisha kupodoa misikiti ni katika alama ya kiyama. Watu wataipodoa kwa makaro na nini, lakini wataikimbia, hawatoingia katika misikiti kuswali. Hivyo itakuwa hiyo sio alama nzuri, bali alama nzuri ni kuimarisha misikiti na kuipodoa na kuipamba kwa kujaza maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya misikiti hiyo na utajo wa Allah katika hiyo misikiti. Kwa hiyo ni faida ya pili katika hadithi hii. Mtume akalazimisha iletwe maji ya mwagwe sehemu imenajisika katika msikiti, hata kama ni sehemu watu hawaswalii, kule kwenye kona hakuna mtu ataenda kule kona kuswalia, lakini maadama ni msikitini, aliamrisha Mtume yaletwe maji yakamwagwa pale ili msikiti ubaki kwenye hali yake ya sawa. Faida ya tatu katika hadithi hii, samaatu khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii inaonyesha utukufu na uzito na ubora wa tabia ya Mtume njema ya kuwahurumia wajinga na wachukulia, kutohamakia kwa sababu ni wajinga, hakuna kile wanachokielewa. Kwa hivyo wanafanyiwa yanayekubaliana na hali zao. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akamwacha ule mtu. Tayib. Faida ya nne, bu'du nadharihi wa ma'rifatihi li tabai nnas. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na muono wa mbali, maana anaona kitu mbali sana. Hawa maswahaba waliona ule mtu amekuja kunajisi msikiti, lakini Mtume akaona mbali zaidi. Aliona mbali kwamba huyu ni mjinga, na wajinga kama hawa wanaweza kuwa wengi. Kwa hivyo kumfanyia kitendo hiki cha kumwacha kitampelekea atapokwenda kwao huko atasema nimekutana na mtu sijawahi kukutana naye, na huyu bila shaka ni mtume wa Mungu. Na kweli kila alipokwenda kueleza hizi habari, wote waliosikia habari hizi walisadiki kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yuko mbele ya watu wake, majeshi wake, ukafanya hicho kitendo ukatoka salama, huyu ni mtume wa Mungu. Kwa muono wa Mtume alayhi salatu wassalam, anaona mbali sana, anaona mbali, na hilo lilimfanya Mtume alayhi salatu wassalamu watu wengi wakubali Uislamu kwa tabia hiyo. Siku nyingine amelala Mtume, ametoka vitani pamoja na baadhi ya maswahaba, kama ilikuwa ni ghazwatu dhati riqah au ghazwatu al-ahzab. Wamechoka maswahaba na yeye pamoja, wamepumzika sehemu. Mtume akapumzika na yeye kama wengine wote wakatawanyika. Yeye akaenda chini ya mti akalala, watu wakapatwa na usingizi, na yeye pia akatokea jamaa mmoja bedui, akaja mpaka kwenye upanga wa Mtume akauchukua, kisha akamwamsha Mtume, mama, mimi ukizuka mimi, nani atakuokoa na mimi hapa sasa? Mtume akamtazama jamaa yuko na upanga juu ya Mtume hivi, wala hajababaika wala hajafanya kitu. Ambia Allah. Yule akidhani kwamba Mtume atamwambia nisamehe na nini, Mtume hapana, Mwenyezi Mungu ataniokoa na upanga wako huyo nao. Yaani hili neno la Allah lilipotajwa, tadhani ni kengele iliingia masikio ya yule jamaa, kapoteza rezo mpaka upanga unamwanguka. Mtume akauchukua yule upanga. Saa ile Mtume anauchukua, maswahaba nao wanashtuka, wanamuona yeye ndo ana upanga juu ya ule jamaa. Nani atakuwa kwa wewe mtu mwema tu uchukue kwa kheri. Unaona? Maswahaba akasema anataka kukuua ya Rasulullah, tummalizie. Sema mwacheni. Mwacheni aende zake salama. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili linamfanya ule mjinga akienda hatokawia kurudi kuwa Muislamu. Hakawii kurudi kuwa Muislamu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Walipomuuliza kwa nini haukusilimu pale, akasema hapana, nilikataa. Isije ikasemekana nimesilimu kuogopa ule upanga. Ndio maana alikwenda, lakini ameshaona ukweli kwamba Uislamu huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akarudi Muislamu. Akarudi katika hali ya kuingia kwenye Uislamu.
Tabia kama hizi Waislamu zinafanya watu wanabadilika kwa ajili ya hizi tabia zaidi ya kubadilika kwa maneno. Na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama waliwabadili watu zaidi kwa tabia yao kuliko walivyokuwa wanasema kwa maneno. Mtu anawaangalia tu, anatazama vitendo vyao, hata muamala wao, anakubali kwamba dini ya Uislamu ni dini ya kweli. Sokoni Madina, wafanyabiashara walikuwa wanatereka biashara zao, wanatereka. Anakuja mteja ananunua hapa, mimi ninavyochukuza na ndio nachuuza na wewe watu wachuuza, anauza. Akija wa pili anauza, akija watatu hanunui. Akija pale, hapana, huyu hajauza, na biashara zetu ni moja, ishtari minhu, nunua kwake. Angalia tabia, angalia tabia waliokuwa nayo hao. Yaani ni tabia si ya kawaida, si watu wa kawaida unaodhani. Na ndio maana wallahi ni watu wachache wale katika historia, lakini wallahi historia wale watu ulimwenguni hawajapatikana watu baada ya mitume wa Mwenyezi Mungu kama wale ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwenguni hawajawa watu kama hao, hawapo watu kama hao, hawajapatikana. Na ndio maana Allah Jalla Jalalu aliwachagua wawe wafuasi wa mtume wake kweli. Hauzi mara ya tatu, mwingine atauza, hauzi, anamwambia huyu ana biashara kama yangu, nunua kwake. Lakini leo wewe umeshauza mara 50, bado mteja akija unamkoku, yani unapigana anunue kwako, kwa huyu mwenzako hata asende. Si ndio tuko leo? Na anaweza huku ndugu yako Muislamu, karibu hapo kwangu, karibu hapo kwa mwenzako hajauza kitu kabisa, wewe umeshauzisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kaja mteja wa mara ya nne, unataka tu aje kwako. Si ndio iko leo? Wao haikuwa hivyo. Hii nini? Walikuwa na ile ithar. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ile tabia ya watu kuwafadhilisha wengine wenzao, neema ambayo anayo yeye anatamani pia na ndugu yake awe nayo. Kama Allah amemfungulia kitu, utamani hiki kiwe kwa fulani na fulani pia. Lakini kwamba hiki mimi tu, mimi tu, ilikuwa sio hivyo. Na hii waliyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyasoma kwa mwalimu wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana wakawa ni wafuasi ambao walimkopi kama jinsi unavyokopi kitu umekiandika kwenye kimeandikwa vile vile. Kwa hivyo Mtume alikuwa na bodu nadhar, alikuwa na muono wa mbali, anaona mambo yatakuwa na faida zaidi kuliko lile ambalo liko karibu. Lile la mbali sana ndio Mtume anaona litakuwa na faida kwa watu, hilo analichukua. Hata kama hapa karibu mwenyewe mnaona kama ili halitakuwa na faida, ili ni udhalili, ili ni unyonge, Mtume anachukua lile la mbali. Mfano kwenye Sulhul Hudaybiyah, Mtume alayhi salatu wassalam siku ile kukubali sulhu, kuna baadhi ya maswahaba walikasirika, wakaona Mtume amewakosea. Wametoka Madina wanakuja na nia ya kufanya umra, wanakaribia Maka, wanaiona wao iko kwa milima wanaiona, tunakaribu kuingia Maka, wanatuzuia Makuraish. Wakaumia sana maswahaba, lakini Mtume akawaambia maadamu wanataka sulhu tukubali. Na sulhu gani? Muhammad, sharti ya kwanza, tarjiu biqaumika ila almadina, rudi na watu wako mwende Madina. Tumeshatembea kilometre 400 na tunabakia kama kilometre 40 au 30 tuingie Madina, turudi kule tulikotoka. Ndiyo, mrudi Madina kisha mje mwaka kesho ndio mje hija umra. Mtume alikubali hiyo sharti. Maswahaba wako amekubali. Kwa nini akubali? Kwa sababu Mtume anaelewa mbali zaidi ya nyie hamuoni. Makureishi kufanya vile wana mpango, wameshatangazia Waarabu wote, wanajua kwamba Muhammad ni adui, haipendi Maka, ni adui wal Kaaba.
Na watu walipokuwa wanaheshimu Kaaba, Makuraishi na Waarabu wote, si kawaida. Sasa wasikie huyo mtume anaitwa mtume alafu haheshimu Kaaba, mtume gani huyo? Sasa alipokuja mtume umra, ikawa ni pigo kwa Makuraishi. Walisema kama Muhammad haheshimu Maka, haheshimu Kaaba, mbona tunasikia amekuja umra na ameleta zawadi kwa ajili ya Kaaba, aje tena haheshimu? Wakaandaa kamchezo ili mtume na maswahaba wapigane. Watapopigana habari zitatambaa kwamba Muhammad alikuwa amekuja Maka kupigana. Kwa hivyo pale mtume anamwambia tunakubali masharti yenu. Malengo ni kuvunja ule mtego ambao anauona. Akikataa ina maana hakutakuweza kuwa ni muwajaha, ni kupigana. Kwa hivyo na hilo litaacha sifa mbaya na litamchafua mtume na kuichafua dawa mbele ya Waarabu wote. Akakubali masharti yale mtume. Alipokubali Mtume sallallahu alaihi wasallama ili awakinaishe maswahaba, si aliwaambia jamani, wakaanza kukaidika wengine, sio kukaidika lakini kukasirika. Sasa ile wanaulizana, amekubali, amekubali, wanabakia huko huko kwenye mahema yao. Mtume akasema watu wanaangamia, wakiniasi leo. Mke wake akamwambia Ummu Salama, hawezi kukuasi maswahaba, ninavyojua mapenzi yao kwako, hakuna hata mmoja ukimwambia turudi Madina ataasi. Kweli kweli. Sasa ukitaka ujue kama si kweli, wakati wengine kina mama wana ushauri mzuri. Ndio maana pia hicho kisa ni dalili kwamba tukubali ushauri wa wake zetu wakati mwingine. Mimi sisikii ushauri wa wanawake mimi. Baadhi ya wanaume hasikii. Kuna wakati anakupa ushauri mzuri, sikia. Ummu Salama ndiye aliuokoa umma kwa amri ya mwenye, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ameshakaa, itakuwaje wakinikatalia yale ambayo nimeamua mimi wakayapinga? Ummu Salama akamwambia haiwezekani, hawa hawawezi kupinga. Unajua kile utachofanya yeye, si una mbuzi mkondoni kwa umemleta utamchinjia Maka, amrisha aletwe hapo ile kondoo, kisha uende mbele pale katikati ya uwanja wote waone, bismillah Allahu akbar, umchinje kondoo wako, kisha umwite kinyozi akunyoe nywele zako, manake hukumu ya ihramu inaisha, unabatilisha ile ihramu yako, kisha uone kama hawatakutekelezea, hatafuata hivyo. La, Mtume alipoamrisha kondoo akaletwa akachinja, wakamnyoa nywele, na aliyekuwa analala nimechelewa, aliamka mwenye kondoo akachinja, kinyozi wakanyolewa yote. Sasa unaona hawawezi kukuasi hao. Unashaona usia wa mke wake ikawa sababu ya nusa. Kwa hivyo wakati mwingine tupokee, mke wako anaweza akakushauri jambo ukiliona lina faida au linaweza kuwa na faida, lichukue. Usikae tu mimi mwanaume siwezi kubali ushauri. Apokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine anaweza akalificha jambo akaligundua yule mke wako na ikawa ni nusra kwa umma. Kwa hivyo nataka kueleza muono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuona mbali. Allah alimjalia akagundua ule mtego walikuwa wameufanya Makuraish, akauvuka ule mtego kwa kuona kwake mbali, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faida ya tano katika hadithi ni kaida wanaizungumzia wanavyoni wa sharia, inda tazahumi lmafasidi yurtakabu akhaffuha, inda tazahumi lmafasidi yurtakabu akhaffuha, au wanaisema kwa sura nyingine, idha ijtamaat mafsadatani ru'iyat akhaffuhuma, ru'iyat akhaffuhuma, kwamba wakati pataonekana vitu viwili vibaya kwa wakati mmoja, ikionekana vitu viwili ni vibaya vyote mbele ya Mungu kisheria, vinaonekana inda tazaumi almafasid, mabaya yakigongana yakachangana kwa wakati mmoja, yote ni mabaya. Sasa tutafanyaje? Wanasema yurtakabu akhafuhuma, tuangalie yale mepesi ndio tufanye, yale mabaya makubwa tuyaache. Sawa? Yaani pametokea mambo mawili au mengi mabaya yote, Sasa si tutafanya nini? Mbona hii hali imekuwa? Tuangalie yale mepesi kidini ndo tufanye, yale makubwa tuyaache, tusiyafanye. Hapo ndo dini ya Uislamu inatufunza hivyo, sababu haiwezekani tusalimike na yote, inabidi tufanye yaliyokuwa mepesi katika haya. Ni mafsada mawili yamekutana, mambo mawili mabaya yamekutana. Mawili gani hayo? Ule jamaa alivyoingia msikitini kakojoo, ni jambo mbaya nzuri? Mbaya. Tayeb, wangesimama wakampiga maswahaba, ni jambo mbaya nzuri? Mbaya. Kwa hivyo Mtume anaona hapa nikiacha wampige ni mbaya zaidi, kuendelea ule jamaa kukojoa ni mbaya ni mbaya. Kumbe bora acha akojoe kuliko wao wakimpiga itakuwa madhara ni makubwa zaidi. Kwa hivyo wakati yamekutana mabaya mawili, basi tuache yale ndio tunaona ni hafifu yaendelee, lakini lile kubwa tulihifadhi, tuliepushe, lisiwi. Watu wamegombana msikitini, mathala, Allah atustiri na atulinde. Wakati fulani tutagombana, haitaki huyu imamu hatumtaki, kundi lingine huyu imamu hatumtaki, dawa funga msikiti, hakuna swala. Unajua dawa funga msikiti. Kwa hivyo kufunga msikiti ni akhafu dhararaini, itakuwa ni hafifu kuliko waje waswali wapigane. Kwa wakati huo kufunga inakuwa ni madhara, lakini ni madhara hafifu kuliko kuwacha wazi wakisali wakapigana. Huo ni mfano mwingine. Kwa inda tazaumi almafasid, wakati tutaona mabaya yamegongana, tuangalie yale yenye mepesi ambayo madhara yake ni madogo, twende nayo. Yale ambayo madhara yake ni makubwa tuyaache. Hivi ndivyo Uislamu unatufunza, sawa na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haithu tarakahu yukammilu baulahu, Mtume alimuacha ule jamaa anakamilisha haja yake ndogo. Kwa nini? Liajli ma yatarattabu min al-adrari biqat'ihi, kwa sababu wangeenda kumzuia pangekuja madhara mengi zaidi na mchoko ungekuwa mwingi. Sasa ile angekuja kupigwa, angetoka pale anakimbia na mkojo unatembea msikiti mzima, si ndio? Ilikuwa ndoo moja zingemwagwa ndoo zaidi ya 10, kwa sababu angepigwa angeenda anakimbia, mkojo unadondoka msikiti wote. Sasa maadamu yuko kule, mwacheni amalize. Mkienda kumsumbua ataanza naye kubabaika na ataeneza eneo lote lile. Sasa itakuwa sio ndoo moja tena, itabidi mlete ndoo mwanzia huku mpaka kule mnamwaga maji. Sasa mwacheni amalize pale pale. Hii ni madhara lakini madogo. Ndio Mtume alayhi salatu wassalamu aliwafunza watu wakafanya hivi. Na faida sita, anna albu'da 'ani nnasi walmudun bisababi yusabbibu aljafaa waljahla. Watu wakienda kuishi sana maporini kule, wanapata yani kuna ujinga ujinga unakuja kwao. Ndio kuwa mbali na miji na kukaakaa mbali na miji inasababisha watu wanakuwa wagumu wa tabia, na kuna kaujinga ujinga fulani kana wajia watu kwa sababu ya kukaakaa huko pembeni pembeni mashambani huko. Lakini leo mashallah maendeleo yamekuwa makubwa. Sio kwamba eti miji vijijini leo mashallah kuna kila kitu, kuna umeme, kuna internet, kuna ni maendeleo yako leo yote yako. Lakini hata hivyo utakuta tu kuna tofauti ya mjini na sehemu za mashambani. Na faida ya mwisho, arifqu bitalimi aljahil. Arifqu bitalimi aljahil, yani watu wawe na upole wakati wa kumfundisha mjinga asiyejua. Yaani uwe mpole wakati wa kumfundisha mtu asiyejua. Anaweza kumtamkia herufu akaitamka mwezi mzima, ile herufu hajui kuitamka. Ah, wewe naye unasumbuana. Nenda naye taratibu. Na nenda naye taratibu. Herufu moja unaweza ukaitamka mwezi mzima, unakwenda naye wapi haikubaliki. Wewe nenda naye tu. Mwenyezi Mungu atajalia iko siku ulimi utanyooka na ataitamka vizuri. Na Mwenyezi Mungu atujalie kufahamu mafunzo hayo, hadithi hiyo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ya pili ambayo ametusomea, tuache kwanza muda wa adhana kisha tutaisoma. Ni hadithi inayozungumzia sunanul fitra. Sunanul fitra ni sunna anazozifanya Muislamu zinazoonyesha asili ya maumbile aliyotuwekea Mwenyezi Mungu tunavyostahili kuwa. Yaani tunastahili kuwa kimaumbile aje, tunastahili kuwa aje katika hali zetu za mwili wetu, miili yetu tuifanye aje, tuipendezeshe aje. Upande fulani huu mlango unalingania usafi, na upande mwingine pia unakuja kutufunza adabu ambazo Muislamu anastahili kuwa nazo katika kupendezesha maumbile yake Mwenyezi Mungu aliyempa. Hadithi amepokea Abu Huraira, Allah amridhie, naye tumeshamsema sana. Anasema Abu Huraira, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, akisema, yaqul, anasema alfitratu khams, alfitratu khams, kwamba fitra ni asili ya maumbile Mwenyezi Mungu alivyomweka mtu awe. Mambo matano kuyafanya ni katika kupendezesha asili ya maumbile Mwenyezi Mungu alituwekea. Kutaja tano hapa si kwamba ni hasru, ni kukusanya kwamba ni hayo mambo matano yatatajwa, hapana, bali ni miongoni mwa mambo ya kupendezesha maumbile yako aliyokuumba nayo Mwenyezi Mungu. Haya mambo matano. Yako mengine kwenye hadithi zingine yamekuja mpaka 10, ashru min alfitra, mambo 10 na kupendezesha maumbile Mwenyezi Mungu alikuumbia uwe nayo. Hapa ametaja mambo matano, akasema khamsun min alfitra au alfitratu khams kwenye riwaya hii. Kwenye hadithi nyingine khamsun min alfitra, mambo matano ni katika kupendezesha fitra, maumbile yako aliyokuumba kwayo Mwenyezi Mungu. Gani hayo? La kwanza alkhitanu, kutairiwa. Allah alimuumba mtu kisha akajalia kupendezesha maumbile yake kama mwanamume atairiwe. Walistihdadu, kwa mtu mzima ambaye ameshakuwa asiwi na uchafu sehemu zake za siri, aondoe nywele zilizopo pale, ndio inaitwa istihdad. Ni maumbile Mungu alikupa, lakini kuyapendezesha ni kuondoa ile hali ili ubaki katika hali ya usafi. Walistihdadu, na kuondoa zile sehemu za siri, nywele zinazopatikana pale. Waqasu sharibi, na kunyoa masharubu, hii ndevu za hapa juu, haya simama simama hivi, kuziondoa kwa sababu zile si hazina usafi.
Zile zinaudhi na zinaleta madhara, ndio maana ziondolewe. Waqasu sharibi, masharubu yaondolewe, ni kupendezesha maumbile.
Kutoka choka.
Na Shajua anasema topa shoki ndio anasema. Naam, waqasu sharibi, na kupunguza masharubu au kunyoa masharubu, kukata masharubu yaondoke. Aha. Nne, wa taklimu al-adhafiri, na kupunguza makucha, kukata kucha, mtu asina kucha kama shaitani, kupunguza makucha. Wa natful ibit, na kukokota, kususua nywele za makwapani, pabaki hakuna kitu. Mambo mangapi? Mambo matatu. Haya Mtume alayhi salatu wassalamu anatufunza, anasema haya ni katika kupendezesha maumbile tuliopewa na Allah. Haya maneno wallahi, kabla ya miaka 1400, 1400 uko na 50, Mtume anasema haya mambo. Leo yani mashirika ya kimataifa duniani yanatembea na kueneza fikra, kuwafunza watu huyu usafi. Leo baada ya miaka 1400, sisi Waislamu Mtume shatufundisha zamani. Wallahi tuko na dini, sisi tuko na dini. Wallahi wakati mwingine roho inakuuma, unamwona Muislamu anaacha chake yeye Muislamu anaacha chake ambacho ndio Mungu alimwekea, anachukua yale yasiyokuwa ya Allah. Inauma sana, inauma sana. Kijana mmoja juzi amenijia akaniambia, Sheikh, wallahi tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu na tumuombe Mungu mwisho mwema. Sisi tuko na dada zetu, ukiwaona wanavyovaa jilbab, Allahu Akbar, tumeuza sehemu ya marehemu baba yetu, pesa zilivyoonekana, hakuna vya dini hapa, pasu pasu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Sikushtuka. Ndio waliwaambiwa kaka zao, mambo ya dini hapa hakuna, ni pasu pasu hapa, kila mtu sawa na mwingine.
Allahu Akbar,
Ule kijana anaambia kweli tulifanya
Allahu Akbar.
hii ndio dunia tunaenda yeko leo. Walikataa. Sasa wewe kama Mwenyezi Mungu alitoa upate milioni 10, ukapigana upate 20, unadhani hiyo 10 aliyokupa umechukua kwa nguvu itakuwa na amani na wewe? Haina amani na wewe. Allah atakuzungushia mambo mpaka utajuta, na ile hautaona imeenda wapi, wala hutojua imekwenda wapi, mashakili, matatizo, utasumbuka tu. Kupokea amri ya Mungu aliyokuwekea, alafu anakupunguzia na anakuondolea yale ambayo wewe hauyaoni. Hii ndio kwa ni ahwanu alayhi, ilikuwa ni rahisi kwako kwa kufanya hivi, lakini unaona unaacha yale Mungu amekupa, eti unaenda na leo kuna haki, leo sio kuoneana, ndio walisema. Haki gani? Subhanallah, haki gani iko juu ya haki ya Allah?
Allah anaongoza.
Waman asdaqu min Allahi qila, huyo mwenye ana cha kusema bora cha ukweli kuliko nani huyo? Lakini ndio tunaenda hivyo, ndio kwenye dunia inaelekea. Sasa wakati mwingine unamwona Muislamu anaona kweli kama yale ni sawa, anayezungumza vijana wanamcheka, wanaona kama oh, watu hayajawagusa. Angalia vichwa vya vijana wetu leo siku hizi, uangalie wewe uone tu, yaani mtu nywele zinasimama hivi, ukimuuliza unatoa wapi? Si Mtume naha anil qaza, Mtume alikataza kunyoa sehemu moja unaacha nywele zingine, mbona unafanya hivyo? Ina maana yale Mtume alisema wewe unaona hayafai, haya ndio unaona sawa, si ndio tuko hivyo vijana? Haya yote ni katika utaratibu wa mtu kutojielewa na kuelewa maadili yake na kuelewa yuko aje, na kwamba kile chenye kilisemwa kwenye dini yake ndio kina mapambo zaidi, ndio inapendeza zaidi. Mtu ananyoa ndevu zote hapo anasimamisha hivi, Si wako watu wa namna hiyo, anaona kama ndo amependeza sana, kumbe maskini ya Mungu ukimwona hata unamuogopa kiboko hiyo hakana, kwa sababu hii hali ni nzito sana. Lakini ukiona watu walivyojipa wao akilini kwamba hiyo ndio sawa. Mtume hapa amesema katika vitu vya kuondolewa ni pachoki iondolewe hii masharubu, lakini watu wanaziacha, lakini ndevu zinaenda. Haya yote matatizo yake nini? Kutoona kwamba yale Mwenyezi Mungu alikuwekea kama ndio sawa, na haya ambayo tumeona sisi sio sawa. Kumbe mapambo sahihi. Sikia mtu anasema alfitratu khams, kupendezesha maumbile yako. Ina maana wewe kuacha ndevu zako ni kupendeza mwanaume. Naam, naam. Marehemu mzee wetu Sheikh Yusuf, ambaye Mungu amrehemu, hapa angalieni mtu mwenye hana ndevu, wala mnaona kama kamekauka kauka tu hivi. Ndio anasema Mungu amrehemu Sheikh. Eti mtu ana ndevu kamekauka kauka tu hivi. Lakini angalia mtu kwa ndevu Mwenyezi Mungu anampa, unaona papa amenawiri. Ni kweli. Ni kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kuelewa, atupe kufahamu, tuijue dini yetu na tuifuatilie kwa maadili yaliyowekwa, ili kwetu ni nusra katika maisha yetu ya dunia na kesho. Tuko njiani, wallahi. Tuko njiani tunaondoka. Kila mtu yuko na kontena ambayo hajui imebakisha inite ngapi. Kila mtu ana kontena hajui umebakisha inite ngapi. Sasa iko siku umeme utakatika tu hivi. Mwenyezi Mungu atustiri. Kwa hivyo tujiandae tukiwa duniani. Haya mambo matano yamesemwa: alkhitanu, kutahiriwa. Alijumlisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna yale ambayo yanawahusu wanamume na kuna yale ambayo yanawahusu wanamume na wanawake pamoja katika hadithi hii. Jambo la kwanza sema alkhitan, kutahiriwa. Kutahiriwa. Je, linawagusa wote au ni la upande mmoja tu, la upande wa wanamume? Alistihdad, kunyoa nywele za sehemu ya siri, hii ni wote wanahusu. Qasu sharibi ni la wanamume peke yao, wanawake hawana masharubu. Taklimu al-adhafir ni wote. Natfu al-ibt, kunyoa au kususua na kupua nywele za makwapani pia ni wote. Lile ambalo wametofautiana wanavyoni hapa ni la kutahiriwa. Je, wanawake pia nao hili linawagusa au hapana? Kauli iko sahihi kwa wanavyoni wa Kiislamu, linawagusa wanawake, lakini sio kwa utaratibu unayofanywa na baadhi ya wajinga ambao wanaifanya kinyume na makusudio ya Uislamu, makusudio ya dini yetu ya Uislamu. Wanatahiriwa kwa sura sio hiyo ambao leo inajulikana kwenye baadhi ya nchi kama Somali, wapi na sehemu za Sudani kwamba wanaitaka ni al-jihad, jihadu wa dad. Maana yake huwa ni kama kuwaadhibu wakina mama, wanawaadhibu wakina mama kwenye sehemu zao za siri, kiasi ambao wanakata sehemu kubwa sana kwenye baadhi ya nyama za maumbile yao, na hii inawapa afya mbaya na inawadhuru sana kina mama. Uislamu haukusema hivyo. Khitani ambayo Uislamu ulisema kwa wanawake sio hiyo. Hiyo jihadu ni haramu. Wanavyoni wengi wameikataza kwamba hiyo ni kuwaadhibu kina mama. Na watu wakishakuwa wajinga kwenye dini wakafanya mambo sio, wanakuja kuitukanisha dini. Wasema Waislamu ndio wanafanya hivyo, kwa si kweli Uislamu haukusema hivyo. Lakini kuna utaratibu ambao Uislamu ulikusudia katika hilo jambo. Kwa hivyo khitani kwa mwanamke ipo, ingalau kwamba sio haina mkazo, lakini ipo, lakini sio kwa sura hiyo. Kutahiriwa kwa mwanaume inajulikana, yani ile ngozi inayofunika sehemu ya kichwa cha wanaume wake ndio inaondolewa, ili awe sawa na afya yake iwe nzuri, kwa sababu Chini ya ile ngozi kuna uchafu mwingi sana. Iwapo atakuwa mtu mzima akabale na bado ile ngozi iko, kuna athari za kupatwa na magonjwa mengi sana, kwa sababu sehemu za siri ni sehemu zina magonjwa mengi, panatoka najisi. Kwa hivyo inaweza kumsababishia magonjwa mengi sana. Hata yani shirika la kiafya duniani leo lina kampeni ya kwenda linawatahiri watu duniani kwa sababu ya madhara yanayotokana na mtu kutotahiriwa. Sasa wao ni jana ndio wamejua hayo. Sisi Waislamu Mtume ametuambia makarne na makarne ili tupo nayo. Alafu unamwona huyu Muislamu mwenye mpaka leo hajaamka akaona kwamba dini yake ya Uislamu ni tajiri, imebeba kila kitu, haihitaji kusaidiwa fikra yoyote. Haihitaji kusaidiwa fikra yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale ambao wanajisafisha katika utaratibu huyu ambao Mtume ametufundisha. Na tujisafishe, tuweze kuwa na usafi kwenye tahara zetu. Na yule Muislamu amesha kuwa mtu mzima, ameshabale, hajatairiwa, ni wajibu kwake kila wakati wa swala aende akaoshe sehemu zake za siri kabla ya kutawadha, kwa sababu ana uchafu tu, inabidi anajiosha sehemu za siri ndo anatawadha, anaswali. Kila wakati wa swala inabidi wameweka sharti hiyo wanavyo, anajiosha sehemu za siri ndo anatawadha, kwa sababu ya ule uchafu ambao unakuwa chini ya kile kingozi. Ukibakia pale na yeye anaswali, udhu wake haukamiliki vizuri. Kwa ndio maana tunahimizwa kutahiri vijana wetu, watoto wetu wakiwa kwenye miaka midogo, ili wakuwe wasije kupata ule uzito na uchungu wa kutahiriwa ni watu wazima. Hiyo ni sunna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisunisha kuanzia kwa babu yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Yeye tutina bil qaddum, shoka ndio ilimfanyia ihtina fitani yake. Sisi leo Mwenyezi Mungu anaturahisishia. Unaenda wanakata tu kidogo na yeye shoka ndio ilitumika. Alafu itatoka wapi? Itatoka wapi? Na Mwenyezi Mungu atustiri ndugu zangu Waislamu. Naam. Haya, katika faida za hii hadithi kwamba haitakuwa na mambo mengi kwa sababu yote yako wazi, yameeleweka. Faida ya kwanza ni kwamba haya mambo matano yaliyotajwa kwenye hadithi hii, anna hadhihi alkhisal alkhams alkarima min fitrati llahi allati yuhibbuha wa ya'muru biha. Haya mambo matano ni katika mambo Mwenyezi Mungu alimuumba kwa mwanadamu na anataka, anayapenda Mwenyezi Mungu yapendezeshwe, na anaamrisha yapendezeshwe kwa sura aliyoisema. Kwa sura aliyoisema. Usibaki kuta mtu, kuna wakati mwingine unaona huyu Muislamu wa namna gani? Akifanya hivi mikono ukiangalia mambo gani? Sio haifai. Kwa hivyo ni kuondoa ule uchafu wote, ubaki safi. Ukinyosha mikono yako Muislamu makopani kwa sawa, usi vitu vitu tu hivi na jasho ikiwa ndo tabu sana. Sasa aje aswali pembeni ya mtu inakuwa ni tabu. Haya yote nini? Mtume amekataza, wanataka tuwe na usafi ndugu zangu Waislamu, tuwe na usafi. Siku moja mtu mmoja alicheka hivi, mtu betu mmoja, Mtume akaona wekundu wekundu, jamani nini tena hivi? Nendeni mswaki jamani, istaku ayuha nas. Hakumtaja jina kwa sababu asije kumwaibisha, akasema jamani swakini. Kwani utakuwa kwaje Muislamu na njano njano kwenye meno hivyo? Aje. Mwisho. Kwa hivyo ni muhimu watu kufuata mambo kama haya. Sawa. Kwa hivyo hiyo ni moja katika mambo. Ikiwa kwa watu ambao wamejenga nyumba yao mume na mke, sasa ndio zaidi kwamba mume mke wako hatapenda kuone hivyo na mume hatopenda muone mke wake hivyo. Kumbe hayo mambo ni kupigana vita yaondoke. Watu fanyeni usafi katika miili yenu kwa sura kama hiyo. Halafu viungo vitano ni viungo ambavyo wepesi wake unapatikana. Kama mtu akufanyia usafi hivyo, kama walivyosema baadhi wanavyoni, ni ishara kwamba mwili wao unachafuka sana, bi maana hawajitamu Na afya za miili yao na usafi wao. Kwa hivyo inakuwa ndio maana Mtume alipokutaja haya matano ni kuashiria ili watu wajikumbushe mengine zaidi ya hayo, wayafanyie usafi. Na kupunguza makucha pia ni sunna, mtu sio na makucha marefu marefu, katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili katika hadithi hii, tulikuwa tunaanza na ya kwanza, anna fitrata Allahi ta'ala tad'u ila kulli khairin wa tub'idu an kulli shar, kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaitia watu kwenye maumbile yake kinawahimizia watu kheri zote na kinawaepusha watu na shari zote. Na ya tatu, anna dina alislamia jaa bin nadhafati wal jamali wal kamal, dini ya Uislamu imetujia na usafi, imetujia na watu kuwa kuboreka miili yetu na nguo zetu, na tuwe sawa. Mtu asikaikae tu hivyo, hata kama nguo yako ni moja tu, lakini ionekane kila siku iko safi, iko nyeupe, iko nzuri. Na aladadu khamsa huna laysa hasran, ni yale nimesema mwanzo. Kutaja tano hapa sio kama ndio hayo hayo matano, hapana. Yani kuna mengine yamethibiti kwenye hadithi mbalimbali kutokana na yale ambayo mtu ameumbwa kuyafanya kuhusu mwili wake. Ibn Hajar anasema yataallaqu bihadhihi alkhisali fawaidu diniya wa dunyawiya. Hizi haya mambo matano kuyaheshimisha, mtu anapata faida za kidini ambayo ni thawabu unaandikiwa katika kufanya haya matendo kwa nia njema, unaandikiwa thawabu. Na faida ya kidunia ambayo watu watakusogelea, hautakuwa na harufu harufu mbaya, utakuwa na afya nzuri. Faida ya kidunia mina tahsinu lhaia, miongoni mwa faida za kidunia ni kuwa na picha nzuri mbele ya watu, watandhifu lbadan, na kusafisha mwili wako, walihtiyati litahara, na kuwa unafanya reserve ya usafi wako, kwa sababu ukiwa uko na yale manywele manywele mengi nini, yani sehemu za siri au makwapani, inaharibu afya yako, na mtu unakuwa saa zote harufu harufu si nzuri, inakuwa inadumu kwako kwa muda mrefu. Wa mukhalafatu shi'ari al-kufar, na pia tukhalifu alama ya ukafiri kama kuweka masharubu. Mtume alisema hiyo ni alama isiyokuwa ya Kiislamu, tuepushe, tusiwe nayo. Tayib. Wa mtithalu amri shari, na katika kutekeleza hayo tunatekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La mwisho katika faida anasema anna ma yafaluhu al'an ashuban washabat, ama yale wanayafanya leo vijana wengi kwenye manywele zao, unakuta wananyoa mambo ya maajabu ajabu, au wanasuka, wanaume wa Kiislamu wanasuka, au wanayafanya leo yamekuwa kama ndio nani wanasema star, wanasuka, anafanya nini? Haya mambo yote ni ujinga mkubwa sana. Au wadada wa Kiislamu wanaweka makucha marefu marefu, min tatwili al-adhafir, kuweka makucha marefu marefu. Wama yafalu dhukur min ifai shawarib, wanamume wengine wanaacha masharubu. Min al-umuri al-mamnu'ati shar'a, hayo ni mambo yamekatazwa kidini. Almustakbahati aqla, yamechukiza kiakili. Wa dhauqan, hata kimtazamo yamechukiza. Wa anna ad-din al-islamiyya la ya'muru illa bikulli jamii, dini ya Uislamu haituamrishi isipokuwa mazuri tu. Wala yanha illa an kulli qabih, na dini haijakukataza kitu isipokuwa utakuta tu ni kichafu, ni kibaya. Ghaira anna at-taqlid al-ama lilfirinja qad qallaba al-haqiqa au al-haqa'iq, isipokuwa masikitiko kuwaiga Wafaransa leo na wazungu imegeuza mambo yote, juu pamekuwa chini na chini pamekuwa juu. Mwanaume anasuka nywele na wanasema ni star, mwanaume anaweka hereni wanasema sawa ni star, na watu wanaona ni kawaida.
Na hili wallahi masikitiko makubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde na alinde vizazi vyetu na hali kama hiyo, na atupe mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, mlango wa kuja ni al-ghuslu min al-janaba. Tunaanza kuzungumzia masuala ya janaba,
Kwa nini Mtume akatawadha Sheikh? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma ja'alni mina tawabina, na kurudia sasa waj'alni mina mutatahirin. Hii mutatahirin hapa ilikujaje Sheikh? Sijui kusudia ni yapi,
kujisafisha kiroho na mwili, na
kiroho na mwili au kuchini au makucha hiyo.
yote ni tatahuri. Sisi tumeamrishwa tahara kuanzia ya rohoni. Muislamu anatakiwa kuwa na tahara ya rohoni kabla ya mwili. Roho ikishasafika, alafu pia na usafi uje wa mwili. Pale unaomba Mwenyezi Mungu akujalie katika wale wenye kujisafisha. Na kwa jumla, ikiwa ni kujisafisha kwa roho na kujisafisha kwa mwili, inakuwa ni bora zaidi. Wallahu a'lam.
Ambayo tulisoma hatukusikia sehemu hata mtu alikuwa anatawadha akasema.
Ni sawa na mwandishi wa kitabu, yeye alijipa utaratibu kwamba ataandika kitabu chake kila hadithi ambazo zimepokelewa kwa Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ndizo alienda anaandika sawa na utaratibu wake, lakini si maana kwamba hazipo, zipo. Na salamu. Naam. Na kiwazo. Egera hakumbuze.
Ikibazo cy'iwanje kivuga ikurikira: nk'ubu imamu ariko aratora
Naam.
harya ashaka kumara kugira yuko ari itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala, yani gusabira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, harya basabira ngendo.
Kusengera naam.
Gusa rero hari ahantu usanga ibyo batabigira, baca batera iduwa hama bagaca bakurikira bagasenga. Ni itegeko cyane.
Mu guheza khutba gushiramo gusabira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi walladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammad. Hamugasabira n'abasengera y'intumwa y'Imana Muhammad, hamugasaba idua iranga abayisilamu bose. Si itegeko, mugabo mu gusenga muri khutba ya Juma itegeko nuko haba gusengera intumwa y'Imana Muhammad naho iba rimwe. Hajya utanguye khutba arahantu uvuga Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, ugize rya tegeko. Ibisigaye iba ari ibintu bisanzwe, ubikoze ni byiza. Ababitanguje babitanguje mu buryo bwo gushaka khutba yiherehezwe no gusaba idua. Tusabye idua, tusabira abayisilamu, tugasabira abantu, uri imbere ya bose mu gusabira idua ninde? Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babifashe muri ubwo buryo.
Kuna hali inapenda kutokea mwa misikiti.
Naam, mzee wangu.
Kuna vijana wanaonekana ni Waislamu wanapenda kuibaiba maviatu,
Kuiba viatu.
kuiba viatu.
Naam.
Akikamatwa unakutana msikiti mzima watu wote wanampiga sawa nyoka. Sasa sijui hapo hiyo hali kweli
Ni kweli, kweli. Ni kweli. Mtu ameuliza mzee hapo kwamba mtu ameiba viatu msikitini, sasa kumwadhibu itakuwaje? Maana msikiti wote wampige? Hapana. Kwanza tukimwadhibu sisi tukampiga kipigo kama hicho, tunaweza tukaletewa matatizo. Si Kibenga wakati mmoja walimpiga mtu, yani ilikuwa matatizo makubwa. Maana walimpiga wakampiga vibaya sana. Ilibidi polisi ije na nini. Kwa bahati nzuri ikawa ni viongozi wa pale wengi walikuwa wanatufahamu na nini, ikawa mambo yakaenda chini ya kutafuta namna ya kumpeleka atibiwe Lakini mara nyingi pana hamasa Waislamu, huyu anakuja anapiga teke, mwingine anapiga kofi, huyu kiatu. Sasa watu wote watampiga, tukiwa watu 100 atakufa huyu mtu. Kumbe huyu akikamatwa, viongozi wamfiche sehemu, wamfiche sehemu, wasimwanike kwenye watu wao. Watu wana hasira, kuna mtu ameibiwa jana na juzi, hata enda bila hajamkomoa, lakini mkimficha sehemu baadaye ndo ataanza kuulizwa vizuri, watu wote wameshatawanyika, ndio inakuwa vizuri. Sababu na ukimwanika hapo mbele ya watu itakuwa vigumu kuwazuia watu kumpiga kwa sura kama hiyo. Naam.
Nikihitaji swali mbili. Moja unasema kama kwenye huu msala kuna mikojo na kwenye huku hakuna mikojo.
Naam.
Lakini sasa hapa kuko safa mbili, kwa pale na ya hapa. Ule mtasalia kule upande wa imamu na ule mtasalia hapa. Nani mwenye sala yake sio nzuri hapa?
Ule mtakuwa sehemu pako mkojo.
Sababu ni msala mmoja ni mkubwa na uko na safa mbili. Mkojo uko kule
Na kwa nini huwa siweki maji?
ndio ghafla imetokea message directement.
Wakisali unataka kusudia kwamba yule atakuwa nyuma kiujira kwa kusudia kwa swafa au nini?
Kwa kuharibikiwa na sala kwa na najisi ya mkojo.
Ya kusudia msala wote, maana ile sehemu inaweza kusababisha msala wote
Hapana. Najisi ikigundulika, idha taayana makanu najisi, fasi ya najisi ikijulikana ni hapa, pale ndio panasafishwa. Lakini kama itakuwa tumechanganyikiwa, hatujui ni wapi pamenajisika, hapo tuna kama ni nguo yote inakoshwa, inasafishwa yote. Kwa hivyo najisi ikiwa itakuwa kwenye chombo au kitu fulani kinatambulika, hicho hicho ndio kisafishwa. Lakini kama hatutambui, tumechanganyikiwa, inabidi kile chombo chote tukisafisha, kwa sababu hatuna uhakika wa wapi ambapo pako najisi na wapi hakuna najisi.
Na swali la pili nilikuwa nauliza kama mtu yuko anatawadha anapita mpaka kichwani kweli, alafu anatokiwa na hewa mathalan,
Ndio. Anaanza upya uzo upya.
anza upya.
Anaanza upya. Hata kama acha amefika kichwani, amemaliza na miguu kabisa, akitoka na pumzi anaanza tena kutawadha upya. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullah. Sasa zinafika mbali, tumebakisha dakika 2.
Siku nyingi sana kabisa tukuone, lakini
Kijana nilikuwa hapa.
Yanasema
mambo mawili shekhe wangu, kwanza Mungu akupe umri mrefu na hayo macho ya kuona kwa amani na usalama. Tutawaza vizuri jamani. Jambo la kwanza, kuna hadithi umetusomea hapa na ukaifasiri kuhusu mambo ya usafi.
Naam.
Nilikuwa naulizia hii mipunga tukiitoa tunaruhusiwa kuichoma moto au kuizika?
Naam.
Swali la pili, nataka utubainishie kwenye ruqya za kisheria na zile za mjini mjini. Kuna ruqya tunasikia za mjini mjini na zingine za kisheria zimewekwa na sheria ya Mungu. Tunataka tuwekee wazi katika mambo kama hayo.
Hilo linaambatana darasa ndio tutalijibu. Hilo lingine tuliache darasa lingine juu ya muda umekwisha. Kuhusikana na kucha anazozikata mtu au nywele ambazo amezinyoa kwenye mwili wake, fasi salama ambayo inaweza wekena na akawa ameviweka bila kuwa na usumbufu wote ni ardhini. Au sisi wote tumetoka kwenye ardhi na vinavyotutoka sisi pia ni sehemu ya ardhi. Kwa hivyo ukivipata, ukishaviondoa, unachimba kwenye ardhi, unaviweka na unasalimika. Hiyo inakuwa ndio njia finyu na nyepesi kwa mtu kufanya hivyo. Ulizo la udarasa tu. Umebakia dakika 2. Naam.
Ulizie kuhusu kutahiriwa.
Naam.
Alituambia kutahiriwa inagusa wote, mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Lakini tunasikia baadhi ya kule Uganda kule wanawake wana sistemu ya kukokota, wao hawatahiri, yaani wanakokota ili inawaongezea vitu fulani fulani. Kuuliza kama inajuzu wao kukokota hiyo ili wanataka kunyoosha ama kutahiri.
Hasbunallahu wa ni'mal. Sisi tumeeleza na si hatukuzama sana kwenye hiyo masala kwa sababu ni kitu Kwetu hapa hakifanyiki sana. Kihikma nikaona hakuna maana ya kukizamilia sana, na hapa Burundi hakunaga hiyo kuwatahiri wanawake, hakuna. Ndio maana hatukuzama kwao iko namna gani, modeli wake aje wanavyosema ndani ya vitabu. Lakini malengo, ukisikia waandishi wanavyoandika kwenye vitabu, malengo ni kufanya matamanivu ya yule yapunguke, yawe kwenye daraja ya kawaida, yasiwi zaidi sana. Sasa wewe unasema kuna ufundi wa kuongeza, sasa yaongezeke tena, itakuwa ni shida sasa. Ala kuli hali, kila jambo linakwenda sawa na lilivyo kwenye mila yao hicho kitu. Kuna watu wengine tulipokuwa kule Masudani shuleni tulikuwa tunajadiliana sana na ndugu zetu wa Sudani na nani wa Somali, ni katika mambo wanafanya. Kuna wale wanaonyesha kama yule mwanamke mwenye hakufanyiwa hicho kitendo kule kwao, hata akiolewa kesho mume akikuta hana anamuondoa, wewe hapana, wewe hauko sawa, anamfukuza. Wake wamejenga, imekuwa ni ndoa wao, wanahisi usalama wao wa ndoa zao ni hicho kitu kiwa. Sasa ikikuwa mila na ada na desturi hiyo imeshakuwa hivyo, imekuwa ndio urfu yao watu, kwenye fiqh inakuwa na hukumu zingine. Lakini kwetu sisi hapa maadama ni kitu hakipo, hatuwezi kukipenda kuwa, kwa sababu hakiko kwenye jamii na hatuwezi kupenda kiwe maadama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukilazimisha kwa upande wa kina mama. Naam.
Sasa swali langu kwa wale ambao wana ugonjwa wa kitandani, kitanda ya wagonjwa
Kama atakuwa Mungu amempa mtihani, ndio wako watu wana ugonjwa huyo wa haja ndogo sana, mara kwa mara, na inakuwa hakuna hata namna ya kusalimika nayo. Hiyo ni ugonjwa huko. Sasa ikiwa mtu atakuwa amefitinika kwa hiyo mtihani, akijikuta ni sehemu ambayo amejua ndo hapa pale pale kwenye amejua hapa alikojolea, ndo anamwaga maji, ndio anakosha pale. Na kama hatokumbuka ni wapi, hapo ndio inabidi hata kutandiko lote, lakini bila shaka atajua kwa sababu fasi ambayo alikojoa itaonekana. Mungu atukinge na hayo maradhi.
Amin.
Na
Naongezea kuhusiana na ndevu.
na
Ndevu kuna watu wanasema kwamba kuacha ndevu ni wajibu, na wenye kuangusha ndevu ni kama vile wameangusha wajibu wake.
na
Kwanza nataka usahihi wa haya maneno, alafu tuambie watu ambao wanasimamia vitu ambavyo panastahiki kusimama mtu ambaye ni alim alikuwa anapasimama. Haya mambo wanayasimamia yanajuzu ama
ala kuli hali, tofauti zenye zilitokea kwenye suala hili la ndevu kupunguza na kutopunguza ni tofauti za wanavyoni kuhusikana na asli ya zile amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asli yake ni ijab, ni ulazima, au asli yake ni pendekezo. Na kama mnavyoelewa, mitazamo ya wanavyoni kwenye ilmu ya usuli ni tofauti. Wale ambao wanaona kwamba asli ya zile amri ni wajibu ni wachache, lakini wana dalili nyingi na zina nguvu, na wengi wanaona kwamba asli ya amri ni nadbu, inatoka kule kwenye amri inakuja kwenye amri kwenye maana zingine kwa vigezo vinavyosukuma yale maneno yao ili zile amri ziwe na maana ya kulazimisha, lakini asili yake ni kupendekeza. Sasa wale wakaona kwamba zile hadithi za Mtume kuhusu ndevu zilikuwa ni kupendekeza, sio kulazimisha, kwa sababu wanakwenda sawa na walivyofasiri amri kwao linadbi, au ni kauli ya jumhur wengi katika wanavyoni kwa mtazamo. Na lakini wale wachache ambao ni Imamu Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawayh na ahlul hadith wanaona kwamba zile yani amri zote za Mtume asili yake ni wujubu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha, na kila amri inapotoka kwenye lugha uzito wake inakuwa ni kuamrisha. Kutoka kwenye kuamrisha kwenda kwenye maana nyingine ndio itafute sababu, lakini asli iwe ni kuamrisha. Wakasema zile amri za Mtume kuweka ndevu, kufuga ndevu zinaonyesha kama ni ndevu ni kulazimisha. Khilafu wameenda nayo mbali, wengine wakasema Mtume alisema ndevu, nao Wahanafia wakasema ndevu, wakataja jina, wakasema al-ismu yantaliqu ala aqalli ma yaqau alayhi al-ism. Tukisema ndevu, wakisema jina limesemwa, Mtume ametaja jina. Kwa hivyo jina maadamu ni jina, zikiwa ndefu ni jina, zikiwa fupi ni jina, zikiwa hivi ni yani, zile tofauti zao anakwenda kwenye sura kama. Ala kuli hali, kwenye wanavyoni wote wamekubaliana kwamba ni haramu Muislamu mwanaume kuparua ndevu zake zote, sio vizuri, ni haramu. Sasa inakuja ukipunguza kidogo, wale wasema hakuna tabu, lakini ni kinyume na ubora. Wengine wasema hapana, hata kupunguza hakuna, zibaki vile vile. Sawa na gisi tofauti zinakwenda katika kwenda wanatofautiana kufasiri. Ala kuli hali kinaeleweka kwamba ndevu katika Uislamu ni kitu muhimu sana kwa mwanaume wa Kiislamu. Bali Imamu Ibn Kathir rahmatullahi alayhi na kabla yake Imamu Ibn Jarir at-Tabari kwenye ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Iblisi alimwambia Mwenyezi Mungu, nitawaamrisha hawa viumbe wako watabadilisha maumbile ya Mungu. Wakasema hao nimekueleza kwamba halqul lihya, katika kubadilisha maumbile ya Mungu ni kunyoa ndevu, ni kupangusa, kuparua ndevu. Wanaume wakifikia kuparua ndevu wamebadilisha maumbile ya Allah, kwa sababu asili Mungu alimuumba mwanaume ana ndevu, sababu hauzitaki kabisa. Kwa hivyo ni kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nilikuwa naulizia hapo.
Tushasema ulizo la mwisho ni la kwake, tusimamie.
Sisi hapa tuko na imani. Kwa hivyo imani imeingia humu na miaka watu unasema kunyoa nywele. Kuna watu wanafuga nywele zinafika mpaka huko. Alafu mko nao hapo msikitini, wewe unasema kama waona wana sala hawana sala.
Kama nywele hazina uchafu ni sahihi. Nywele gani? Za
Siko rasta.
na kusudia ni nywele za kawaida hizi hizi.
Nywele hizi zinafika pale zinafika mpaka hapo.
Wanasuka. Ndio hiyo tumesema haya, tumekemea hapa katika mambo ambayo Mungu hapendi.
Mimi naulizia kuhusu swala sasa. Hao watu wako na sala hawana sala?
Akisali na zile nywele zake, nywele ni kitu kingine na swala yake ni kitu kingine. Lakini tunachoombwa kisheria, hizo nywele wazitoe kama wanamume, haziwafai. Na asili sisi wana wa Afrika hatuna nywele za kuanguka mpaka huko. Ingekuwa Waarabu wazungu wana nywele zinaanguka hivyo, lakini sisi hatuna hizo. Kumbe hakuna maana kuwa na nywele kama hizo. Mwenyezi Mungu atulinde na tustiri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.